Siku chache tu baada ya viongozi waliochaguliwa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini kula kiapo kwa madhumuni ya kuwafanyia Wakenya kazi, viongozi wa Bonde la Ufa wanaonekana kuwa mstari wa mbele katika kudhamini amani ambayo ni mojawapo ya ajenda kuu na pia changamoto kwa wakazi wa eneo hilo, hususan katika kaunti ya Laikipia.
Now, I propose we proceed as follows.
Viongozi hao waliandaa kikao cha kujadili masuala ya usalama kwa nia ya kutafuta suluhu ya kudumu.
We have agreed and resolved as a leadership to pull together and to work together tirelessly to ensure that in fact all our communities live in peace.
We have acknowledged the problems which exist. We have some solutions to those problems, but greater than all is that we are committed all as leaders to bringing back peace.
Kiangazi ambacho kimekuwa kikitanda katika sehemu hii kimeibua uhasama baina ya wafugaji na wamiliki wa mashamba ya binafsi. Ni mapema mwaka huu ambapo baadhi ya mashamba ya kibinafsi yalivamiwa na wafugaji waliojawa na hamaki baada ya kukatazwa kuwalisha mifugo wao katika mashamba hayo, jambo ambalo lilichangia kuchomwa kwa nyumba kadhaa za walowezi. Swala la uvamizi unaotekelezwa na majambazi wenye silaha hatari likiwa kero kuu pia kwa wakazi wa Laikipia, kwani licha ya kuwapoteza mifugo wao walioibwa, kadhalika wamekuwa wakipoteza maisha.
Manake tungependa
Kwa sasa viongozi hao wamelivalia njuga swala la kutafuta amani ya kudumu na kuponya donda la uhasama wa kijamii kabisa. Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.